Wahi kushuka uamsho Tanga, na ule uamsho ulishuka, watu wakanena kwa lugha, tulisikia kama mti ulicheza. Kuna kijiji kule ambao kinaitwa Mtera. Kwenye kile kijiji cha Mtera kuna mti ambao ulikuwa umekauka. Badala ya kufanya ibada, utukufu wa Mungu ulishuka na ule mti ukapamba maua. Uliwahi kusikia hiyo? Iliwahi kufanyika kule kwetu Lupembe.
Ndio tulisikiaga.
Lakini uamsho ulishuka na ulikuwa na nguvu sana, lakini kuna sababu zilizofanya ule uamsho aidha ule roho ambayo ilishuka kutokuendelea. Kitu cha kwanza ambacho kilisababisha ule uwepo wa Mungu uharibike, kitu cha kwanza walikosa walimu. Sema walikosa walimu. Kipawa chochote bila mwalimu hakiwezi kuendelea. Karama yoyote bila mafundisho haiwezi kuendelea. Iwe ya utume, iwe ya unabii, iwe ya uchungaji, iwe ya uimbaji, iwe ya uombaji, karama yoyote bila mwalimu haiwezi kuendelea. Hao watoto wa Village walikosa walimu, na badala ya kukosa walimu kile kitu kiliharibika. Jambo la pili, walishindwa kujua thamani ya kile kitu ambacho walifanya nini, walikipokea. Kitu chochote ambacho unacho kama haujakitunza vizuri kina 100% ya kuharibika. Kwa hiyo walipokea vipawa vya Roho Mtakatifu, miujiza ikafanyika, maishara ikafanyika, lakini walishindwa kujua thamani ya kile kitu ambacho walikipokea. Kitu cha kwanza walikosa walimu. Kitu cha pili walishindwa kutunza thamani ya kile kitu ambacho walikipokea. Na jambo la tatu, walikataa kutubu. Walikataa kutubu. Na maana Mungu aliwatumia, lakini watu wakagangania kabisa vile vitu ambavyo walikuwa navyo, wakashindwa kutengeneza maisha yao ili Mungu aendelee kuwatumia. Mungu anavumilia kila kitu, lakini havumilii dhambi. Unaweza kuwa na madhaifu ya kila aina, lakini ukitenda dhambi Mungu hana uvumilivu. Mungu yuko na 0% kuvumilia dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi ni mengi, nataka tu nionyesha kwamba uamsho ulifanyika, maishara yakaonekana, maajabu yalionekana, lakini hivyo vitu vyote viliharibika kwa sababu kwanza walikosa walimu, na cha pili walishindwa kujua thamani ya kitu ambacho walikipokea, walishindwa kutunza ile huduma, na cha tatu kabisa walishindwa kutengeneza aidha kutubu makosa na dhambi zao. Lakini pia kuna ombi ambalo liliombwa ya kwamba tufundishe, na leo nitafundisha kuhusu unabii. Nitafundisha kuhusu unabii. Bahati nzuri tuko na mkesha na tuko na muda mzuri. Kama nilivyotangulia kutoa mfano wa huko mbele kuhusu watu waliopokea unabii, yawezekana na wewe uko nabii, aidha unapokea unabii, aidha una neno la unabii. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvitekeleze ili hiyo huduma iliyomo ndani yako iendelee. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Hivyo nitakwenda kusoma andiko hili la Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema, wapenzi, musiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Haleluya. Andiko linasema ya kwamba wapenzi, Na maana wapenzi ni wale watu ambao wanapendwa kabisa, ndio wanapewa huo ujumbe, wale watu ambao wamependwa na Mungu, ya kwamba msiamini kila roho, bali tuzijaribu hizo roho. Ikiwa hizo roho zinatokana na nani? Na Mungu. Yawezekana unajiuliza swali, yawezekana najiuliza swali, yawezekana tunajiuliza swali. Tunawezaje sasa kutambua roho wa Mungu na kutambua roho wa shetani? Tunawezaje kuzipima hizo roho? Ikiwa mtu anasimama hapa anajazwa na anatabiri, sisi wengine ambao tunamsikiliza tunawezaje kutambua kwamba huyo ni roho wa Mungu aidha huyo sio roho wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Hivyo kuna njia za kupima unabii. Kuna njia za kupima unabii, na hizo njia za kupima unabii ziko na mizani sita. Kupima unabii wa nabii kuna njia sita, ndizo nitakwenda kuzifundisha. Kwa hiyo kwanza tujue unabii ni nini. Ainisho ya unabii, neno unabii, definition. Unabii ni ufunuo wa mambo yajayo au mafumbo ya mambo magumu yaliyoshindikana kwa akili ya kibinadamu. Hicho ndicho kinaitwa nini? Unabii. Narudia, unabii ni ufunuo wa mafumbo yajayo. Kwa hiyo nabii akisimama kutabiri, anatakiwa atabiri kitu ambacho kinatokea, sio kitu ambacho kilishawahi kutokea. Pale kambini Nyarugusu tulikuwa tunaenda kwenye ibada la kwenda kuombea mtoto ambaye alizaliwa pale ku NE, pale ku makaburi pale NE na EN, kulikuwa chumba cha maombi cha CEPAC pale. Yule mama wa pale alizaaga mtoto, akanialika niende kubariki yule mtoto. Nikaenda na kundi la waombaji. Wakati tulifika pale, mimi ninaenda, aidha tunaalikwa kwenda kubariki yule mtoto. Tulipoanza ile huduma ya kubariki mtoto, manabii wakajazwa pale. Huyu mtoto ni naziri. Mtoto alishazaliwa, ndo wanatabiri sasa huyu mtoto ni naziri. Nikasema Mungu wangu. Na huduma yake inatakiwa iende, wanaanza kutabiri na huduma ambayo anatakiwa yule mtoto afanyiwe. Nikasema huyu mtoto wakati mama yake alikuwa mjamzito, ujauzito umefanya miezi 9. Mlikuwa mnakutana naye, tulikuwa tunakutana sote kwenye maibada ya maombezi, hakuna aliyejua ya kwamba ndani ya huo ujauzito, aidha ndani ya hii mimba inabeba naziri, mpaka muje kutabiri leo. Nikasema hapana, muache hali za hiyo. Yaani kutabiri kitu ambacho unakiona kwa macho, unasema ya kwamba hiki kiko hivi. Nabii anatakiwa atabiri kitu ambacho hakijatokea. Kikitokea ndipo sisi ambao tulisikia ule unabii tunasema ya kwamba kweli huu ulikuwa unabii umetimia. Sasa unakuja kututabiria kitu ambacho tuko nacho mikononi, ili iweje? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana ndipo nasema kwamba msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho ikiwa zinatokana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na katika hizo vipimo tunaona hapa tukisoma Danieli sura ile ya 25, unabii pia unaweza kuwa ujumbe wa mafumbo, kwa sababu Mungu mara nyingi anaongeaga kwa mafumbo. Unakuta mtu anafunuliwa kitu kwenye njozi, lakini akishtuka tu alisema nilikuwa naona hivi lakini sikuelewa. Kwa hiyo Mungu pia anatoa unabii kwa mafumbo. Lakini pia kuna wale walio na karama za kupambanua ndoto, kuna wale ambao wana zile karama za utambuzi, wanaweza wakatambua. Kwa hiyo Mungu anaweza akatoa unabii wa fumbo kama huu ambao tutakwenda kusoma hapa kwenye Daniel sura ile ya 5 Mstari wa 25. Danieli 5:25 inasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Men, Men, Tekel na Peres. Huu ni unabii ambao ulimshukia. Alikuwa nabii nani huyo ambaye alishukiwa na huo nabii? Kama mnamkumbuka.
Aliyeshukiwa na haya maneno ukutani alikuwa mfalme Nebukadneza.
Huu unabii ambao ulisemwa Men, Men, Tekel na Peresi. Huu ujumbe ulikuwa unamhusu nabii na mfalme nani?
Nebukadneza.
Belshaza.
Belshaza.
Alikuwa mfalme Belshaza.
Sawa sawa.
Sasa mfalme Belshaza yeye alikuwa akitumika
Belshaza.
anavyotaka yeye, sio anavyotaka Mungu. Na wakati alipokuwa anahudumu, unabii ukashuka wa mafumbo kabisa. Aliona mkono unaandika ukutani, na yale maandiko ambayo alikuwa anaandika ukutani ilikuwa Men, Men, Tekeli na Peresi. Watu wote wakaona yale maandishi, wala yale maandishi hayakufitikana. Nabii yule mfalme Belshaza akashindwa kujua tafsiri ya ule unabii. Akaita wasomi. Wasomi kuja kuangalia, hii ni lugha gani? Akaita wataalamu wengine, wakaja wakaangalia. Aliita waganga wa jadi, aliita wanani wanani, ikashindikana kabisa kutoa tafsiri ya ule unabii. Hadi ikafika ujumbe ukaenda kwa nani? Kwa Danieli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Danieli akaitwa. Alipofika pale Danieli akasoma yale maandishi ambapo nimetafsiri hapa ilikuwa Men, Men, Tekeli na Peresi. Sasa kuna aina nyingi za ujumbe ambazo Mungu anazituma aidha anazitoa kupitia unabii. Mfano, si tunaonaga ndani ya vyumba vya maombi, hata ndani ya kanisa, mtu anaweza akajazwa na anaandika nyaraka. Ile staili ya nyaraka sio kila mtu ambaye anaweza kupewa nyaraka na anaisoma. Kuna watu ambao wako na hivyo vipawa vya kusoma nyaraka. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ukimpatia nyaraka na kuambia hii nyaraka inamaanisha 1 2 3 4 5 na imeshuka ili ufanye 1 2 3 4 5. Ndani ya hiyo nyaraka unaweza mkawa maandiko haya za Biblia, unaweza ukawa ujumbe, unaweza ukawa zamu ndani ya hiyo nyaraka. Lakini atakayeona ni yule ambaye anajua kusoma nyaraka. Sasa Nabii Danieli anaitwa, alipoangalia kwenye ukuta akasoma ya kwamba haya maandishi yameandikwa Men, Men, Tekeli na Peresi. Badala ya kusoma akasema hapana, tumesikia umesoma lakini hatujaelewa maana yake nini. Kwa hiyo wanamuita nabii asome, lakini pia afungue ile fumbo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nabii ana uwezo wa kufungua mafumbo. Kwa hiyo akaanza kufungua sasa yale maandiko. Mene humaanisha Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Na maana wakati alipoanza ufalme Mungu alimhesabia siku na kuona ya kwamba hapa sasa ambapo umefikia ndio ukomo wa ufalme wako. Ndiyo maana ya hii mene. Hapa kuna jambo la pili, neno la pili ambalo linaandikwa tekeli. Tekeli humaanisha umepimwa katika mizani nawe umeonekana umepunguka. Kwa hiyo badala ya ufalme wake kukomeshwa, Mungu alimwambia kwamba umepimwa kwenye mizani na umeonekana una mapungufu ndani yako. Peresi humaanisha ufalme wako umegawanyika, nao Umepewa Wahamedi na Wahajemi. Kwa hiyo huu ufalme wako huu utapasuka mara pili. Kipande kimoja kitakuwa cha Waajemi. Uajemi ndio Urusi kwa sasa. Haleluya. Na Wahamedi. Kwa hiyo ufalme wa mfalme Belshaza ukaonekana ya kwamba umegawanyika, na Mungu amemwambia kwamba hafai tena kuendelea. Hivyo pointi yetu ya pili inasema tujue nabii ni nani. Hapa tulikuwa tunaona unabii, na hapa sasa tunakuja kuona nabii ni nani. Ainisho, nabii ni mtumishi anayesema kwa niaba ya Mungu badala ya kupokea ufunuo na maono kutoka kwa Mungu. Narudia, nabii ni mtumishi anayesema kwa niaba ya Mungu baada ya kupokea ufunuo au maono kutoka kwa Mungu. Pale tusomapo Amosi sura ya 3 mstari wa 7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Pia tunaposoma Isaya sura ile ya 58 mstari wa kwanza, Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Huyu ni nabii. Na pia tukisoma Ezekiel sura ile ya 3 mstari wa 17 inasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Amina. Kwa hiyo nabii ni mtu ambaye anaongea badala ya Mungu. Mungu hatashuka hivi na aseme na watu. Mungu anashusha maneno yake, ufunuo wake, ujumbe wake kwa manabii. Na ndio maana katika hizi andiko ambazo tunasema hapa, Mungu anawapatia manabii jinsi ya kupokea ujumbe na kuufikisha kwa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nabii ni mtumishi anayesema na Mungu ili kufikisha ujumbe kwa wanani? Kwa wanadamu. Haleluya. Kazi kuu za nabii, kama wewe unapokea unabii na kama wewe ni nabii, kazi kuu ni kupokea ujumbe na ufunuo kutoka kwa Mungu ili kuufikisha mahali husika. Hiyo ndiyo kazi ya nabii. Anapokea ujumbe, huo ujumbe unamlenga mtu fulani. Ule ujumbe nabii anatakiwa aupeleke kwa yule mtu. Sio kwamba ujumbe haujafika kwa mtu, ulishasema na mtu mwingine. Nilifunuliwa kitu cha fulani, 1 2 3. Hiyo sio style ambayo inatakiwa nabii aitumie. Ikiwa ujumbe unalenga mtu, ujumbe uende kwa yule mtu direct. Tuko pamoja manabii? Na ikiwa ujumbe unalenga kanisa, ule ujumbe uende kwa kanisa direct, moja kwa moja kwa kanisa. Usipitie kwa kanisa lingine ili ufike kwa kanisa lingine. Uende moja kwa moja kwa lile kanisa. Kwa hiyo pale tunaposoma Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 6 inasema, kisha Mwenyezi Mungu akawaambia, sikilizeni maneno yangu, kama kuna nabii miongoni mwenu, mimi Mwenyezi Mungu nitajifunua kwake katika maono na kuongea naye katika ndoto. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema ikiwa kuna nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitasema naye katika ndoto na kujifunua kwake kwenye maono. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kama vile ambavyo tulisema ya kwamba nabii ni mtu ambaye anaongea badala ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu Mungu hatashuka kusema, atapitia manabii. Kama alivyosema Amosi ya kwamba Mungu hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii siri zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia hapa Hesabu inasema ya kwamba ikiwa kuna nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitaongea naye katika ndoto na nitajifunua kwake katika maono.
Ndoto ni ujumbe ambao mtu anaupata akiwa amelala. Na kuna nabii ambaye alitabiri sana kupitia ndoto ambazo alikuwa anaziota. Unamfahamu huyo nabii? Isaya. Isaya, unabii wa Isaya haukuwa unabii ule wa TikTok. Isaya hadi alale ndipo afunuliwe, hadi alale ndipo aseme na Mungu. Lakini pia kuna manabii ambao Mungu anawafunulia katika maono. Maono unaweza kuwa macho kama hivi nilivyo hapa na ninaonyeshwa kitu. Haleluya. Hiyo ndiyo maono. Ndio maana unakuta mtu anaweza akawa anaonyeshwa kitu, alafu anauliza wenzake, hivi nimeona au ninaota? Ameona kitu ambacho hakutarajia kukiona katika ulimwengu wa roho. Ina maana amepata nini? Amepata maono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mwimbaji mmoja anasema katika maono Paulo aliona mtu akifanya nini? Akimuita. Alikuwa kwenye maono akaona mtu anamuita Paulo, njoo utuhubiri sisi watu wa Makedonia, kwenye maono. Lakini pia tunaona Petro naye wakati anafunuliwa ule ujumbe wa Kornelio alilala. Biblia inasema kwamba alisikia njaa na ile njaa ilitaka kumfanya azimie, akalala, na katika kulala akaota ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamfunulia kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni style ambayo Mungu anatoa unabii kwa watu wake. Nataka nitoe onyo hapa na kuna angalisho. Kazi ya kufikisha ujumbe mahali husika ni jukumu la nabii, ila utimilifu wa unabii au utekelezaji wa unabii ni kazi ya Mungu. Kama Mungu amenifunulia niende kumwambia mtu fulani atubu, jukumu la kuchukua ule unabii na kupeleka kwa yule mtu ni wangu mimi nabii ambaye nimefunuliwa. Ujumbe wa kwenda kumwombea mtu ili apone, ile kazi ni yangu, ni jukumu langu mimi nabii niende niombee yule mtu ili apone. Ujumbe wa tahadhari yoyote kwa mtu ni kazi yangu mimi nabii nifanye ile jukumu ya kufikisha ule ujumbe. Sasa nikishaenda nikafikisha ule ujumbe, kazi yangu mimi nabii inaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kama yule mtu atakubali, avikuhusu. Kama atapinga, alikuhusu. Usianze kusema kwamba wewe nilikwambia unabii lakini hujafanya. Unabii wa nani? Wako, wa Mungu? Wewe ulienda kusema badala ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo yeye ameshapata ule ujumbe. Kusikiliza, kupuuzia, inabaki kazi yake yeye na nani? Na Mungu. Picha nzuri ni mfano wa Yona. Yona hakutaka watu wa Ninawi wapone, lakini alikuwa na unabii juu ya Ninawi. Na kwa sababu watu wa Ninawi walikuwa na bifu na Yona. Yona alikuwa nabii lakini alikuwa na bifu na watu wa Ninawi. Na ndio maana hakutaka kwenda Ninawi. Yona alikuwa akiomba kwanza Mungu aangamize Ninawi. Sasa Mungu akampitia tena yeye aende kuwa mjumbe wa kuponya ule mji ambao yeye mwenyewe alikuwa anaombea kwamba upate ghadhabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yona akasema ya kwamba pamoja na kuwa na huu unabii, Yona akachukua ule unabii ni wake. Akashinda kujua ya kwamba unabii ambao anao ni ujumbe ambao umetoka kwa nani? Kwa Mungu, na yeye ni chombo tu. Ina maana nabii anatumika kama vile hawa wafanyakazi wa posta. Si mnawaona eh? Mtu anapeleka barua na ajue ndani ya barua mnaandikwa nini. Ndivyo nabii anavyotakiwa kutumika. Tuko pamoja? Sasa Yona akasema hapa mimi sitaenda Ninawi, inanilazimu nikimbie. Akapanga kukimbia kwenda Tarasisi. Tarasisi ni mji mwingine. Akapanda merikebu, lakini mule katikati ya bahari Mungu akasema wewe ni lazima uende wapi? Ninawi. Merikebu inaelekea Tarasisi. Mungu akatuma upepo.
Upepo ukapiga ile mashua, watu wakaanza kutupa vitu. Lakini asili ya maji, kwa wale ambao wamezoea sana kutembea tripu za maji, upepo ukija, wale watu wale manaoza wanaangaliaga watu, wanasema hapa kuna uwezekano wa mtu ana kitu kibaya au kuna mtu ameacha amefanya kitu kibaya. Wanaanza kuuliza watu. Sasa walipokuwa wanaulizana, kura ikaenda kumwangukia nani? Yona. Yona akakubali akasema ya kwamba mimi ndo nimefanya hiyo kosa na sitotubu, bora munitupe nife. Kulikuwa ni watu wa Ninawi wapone. Yona alikuwa anaamua bora afe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wakamchukua mzima mzima wakamtupa ndani ya maji. Sasa Mungu naye akawa ameandaa mashua nyingine. Kuna samaki ambaye inaitwa nyangumu, kwa lugha ya Kizungu tunasema balene, ikammeza. Ile nyangumu ikampeleka kule kule ambapo alikuwa anatakiwa afanye nini? Aende. Kufika kwenye pwani ya Ninawi, yule nyangumu akamtapika pale. Yona fahamu kuja kurudia, anauliza hivi niko wapi? Eti hapa huko Ninawi. Nilikuwa nakwepa kuja hapa, lakini tena nimeletwa hapa, itakuwaje? Yona akakimbia, akapanda mlimani, akajificha, akasema hapa, hey, bora nife, sitatoa ujumbe hata. Yona alikuwa na moyo mgumu, Bora nife. Akapigwa na mvua ya hatari, akasema kwa hii baridi, Mungu ukatikize kwanza hii mvua, nitaenda. Mvua kukatika, jua kuja, akasema wewe ni mjinga, sasa ulikata mvua, sitaenda. Akapigwa na jua ya mzuri sana, ile ya kuunguza, akasema basi kwa haya maumivu ninaenda. Yona akaenda akaingia katikati ya nchi. Mungu amekwisha kuandaa. Yona alikuwa na ujumbe tu, hakuna muujiza ambao alitakiwa yeye afanye, ni kufikisha ule ujumbe mahali husika. Yona alipopita katikati ya mji kusema ya kwamba watu wa Ninawi tubuni, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Biblia inasema kwamba aliyesikia ujumbe wa kwanza mfalme, mfalme mwenyewe alirarua mavazi akavaa magunia. Watu wote wa ule mji walitubu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Yona akasema, mimi nilitarajia watu wafe tena wamepona. Yona akakwazika sana. Mungu akasema misio yangu na wewe inaisha. Ukitaka uendelee kuishi, ukitaka na ufe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyotumika. Kwa hiyo Mungu anaweza kukulazimisha kufikisha ujumbe mahali hata kama hautaki utaenda. Akitaka kwamba utaenda, utaenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya nabii. Ina maana ukishafikisha ule ujumbe, utimilifu wa ule unabii sio kazi yako, ni kazi ya nani? Ya Mungu. Na Mungu akishusha unabii lazima atimize kile ambacho anakikusudia. Tukisoma Isaya sura ile ya 55 mstari wa 11 inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Amina. Mungu anasema neno lolote ambalo linatoka katika kinywa chake, akimwambia nabii, lile neno halitamrudia Mungu, lazima litafanikiwa. Kwa hiyo nabii akikwambia kwamba nimeona umefanya ajali, utafanya ajali. Utake usitake, ufunge, ufanye nini, kila ambacho amekuambia kitatimia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nabii akikwambia kwamba nimeona leo umebarikiwa, kuna mtu atakuja kukupatia zawadi. Ina maana kama ni hiyo hiyo siku, hiyo zawadi utaiona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu nabii akisema, Mungu anasema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hicho ni kipimo cha kwanza.
Umesema Isaya ngapi mwalimu? Isaya ngapi?
Isaya 55 mstari wa 11. Isaya 55 Mzani wa kwanza wa kupima unabii wa nabii, unabii unapimwa kwa kuangalia kutimia kwa unabii baada ya tabiri. Tunapata hilo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati 18:22 inasema, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Tuko pamoja? Atakaposema nabii na lile neno ambalo amelisema lisitimie, hilo ndilo neno ambalo Mungu hakulisema. Kwa hiyo tunaanza kupata kipimo cha kwanza kujua kwamba huyu fulani huyu hakuwake nabii, anakuwa na tabiri vya uongo huyu, kwa sababu unasemaka na vitimi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati inatuambia atakaponena nabii kwa jina la Bwana lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimuogope. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kujikinai, si tunajua kujikinai, kujidai, kujionyesha. Kuna watu wakikutana na watu wengine kwenye umati, anaona hapa nisipotabiri nitaonekana kama vile mimi sisemake na Mungu, acha nitabiri. Sasa utafanya vile, lakini utakwenda kujizalilisha mwenyewe, kwa sababu kile ambacho umetabiri kama hakitatimia, lile neno umelinena kwa akili yako, bali Mungu hajakwambia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na andiko nasema kwamba usimuogope nabii huyo. Kama unatabiri vitu ambavyo havitimii, jua watu hawatakuogopa, au lugha rahisi, hatutakuheshimu, bali tutakudharau na kukuona wewe ni muongo tu. Hivyo toeni unabii ulio dhahiri ili ukubalike na kuaminika. Ni bora usitabiri chochote kuliko kutabiri mambo yasiyotimia. Hiyo ni hasara kwako wewe unayetabiri. Pia unaposoma Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 19 kwa 21. Samueli wa kwanza sura ya 3 19 kwa 21 inasema, Samueli akakuwa, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua kuwa huyo Samueli alikuwa nabii wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa pia nataka nifundishe watu. Mfano, mimi naweza nikafika hapa kwenye chumba cha maombi nikatabiri jambo. Siku nyingine nikapata ufunuo nikatabiri. Mwenyewe naanza kujiita nabii. Mimi nakuwaka nabii. Tuko pamoja? Mimi nakuwaka nabii. Na ndio maana unakuta manabii wako hivi. Wanashindwa kujua kwamba kuna neno la unabii na kuna unabii. Neno la unabii linaweza likamshukia mtu yeyote. Tuko pamoja? Tulisema hapa mfalme Belshaza si aliona mkono unaandika ukutani mene mene tekeli, na ule lilikuwa neno la unabii ambalo liliona. Farao naye aliona, alifunuliwa, alipokea unabii. Ng'ombe saba wanene na ng'ombe saba wanaokonda. Wale wanene wakamezwa na wale ng'ombe saba ambao wamefanya nini? Wamekonda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipata neno la nini? La unabii, lakini yeye sio nani? Sio nabii. Kwa hiyo kupokea neno la unabii alitakufanya wewe kuwa nabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nabii alikuwa anaonekana hivi. Tumesoma Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19 kwa 21 inasema, Samueli akakuwa, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Ina maana kila unabii ambao Samueli aliutoa haukuanguka. Tuko pamoja? Niliona leo naenda kukazi, niliona mvua ilinyesha na ukuenda.
Kuja kuamka hivi jua kali. Hilo neno limefanya nini hapa? Limeanguka hilo. Biblia inasema kwamba Mungu hakuacha neno lolote kwenye kinywa cha Samueli lianguke, bali kila ambacho Samueli aliongea kwa mdomo wake kilitimia. Na watu wote wa ule mji wakasema ya kwamba hakika Samueli ni nabii. Kwa hiyo nabii anaitwa na watu, anasemwa na watu, sio ujiite. Sisi ambao tunakusikiliza tutasema fulani ni nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Sio wewe useme kwamba mimi ninakuwa nabii. Tunasikilizana manabii. Machozi. Ya usijiite nabii, bali uache watu wakuite nabii kwa kile ambacho unakitabiri, ikiwa kinatimia. Ikiwa watu wanatabiri vitu na vinatimia, sisi tutakuita nabii. Fulani ni nabii, yaani akisema kitu kitatimia. Sio unabii wa kubahatisha. Kama ungali unabahatisha, wewe hauko nabii, uko na neno la unabii. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunasema kwamba neno la unabii linaweza likafikia mtu yeyote. Kwa hiyo manabii hawakuwa wanajiita, walikuwa wanaitwa na watu walikuwa wanatafuta. Hapana, tukishindwa hapa twende kwa mtu fulani ndo anaweza. Ukiwa kwenye hivyo viwango sasa, wewe ni nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa tuko na shida, mbona tunafanya hiki hakiendi? Tutaenda wapi? Kwa nabii. Nabii tuambie, kanisa inaporomoka, kuna nini kinaendelea? Nabii atasema. Kwa sababu Biblia kwenye Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii siri zake. Nabii akiongea jambo, kama ni nabii ambao ameitwa na Mungu, anaweza kutoa hata ahadi bila kushirikisha Mungu, na Mungu kwa sababu hataki kuangusha nabii wake atatimiza kile kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Si mnakumbuka historia ya ule mjane wa Sarepta? Alikuwa na njaa, sio Mungu alimtuma. Lakini yule nabii alipoona kwamba huyu mama mbona anahangaika, akasema una nini? Akasema hapa ninaacha kaunga kidogo na mafuta budogo, nataka nitengeneze mkate nile mimi na mtoto wangu na baadaye tufe.
Okay.
Yule nabii akasema kwamba nitengenezee kwanza mimi. Nitengenezee kwanza mimi nile. Sasa kuna baki kaunga kadogo na mafuta kidogo. Sasa nabii anasema kwamba unitengenezee mimi kwanza nile. Haleluya. Yule mama kwa imani akatengeneza ule mkate. Biblia inasema kwamba yale mafuta hayakuisha na ule unga haukuisha. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiye nabii. Sio hivyo kubahatisha bahatisha, hapana. Nabii ni mtu ambaye anatumikishwa na Mungu kwa viwango vilivyo tofauti. Sasa sisi tunachanganya mambo, tunafikiri kuwa muombaji aidha kuwa muombezi ndio kuwa nabii. Ni vitu viwili tofauti sana. Tuko pamoja kanisa? Unaweza kuwa na karama ya kuponya, ni tofauti na kuwa nabii. Unaweza kuwa na karama ya kufanya miujiza, ni tofauti na kuwa nani? Nabii. Nabii ni mtu ambaye anasema badala ya nani? Ya Mungu. Maandiko hapa yanasema kwamba Mungu hakuliangusha hata neno moja kutoka kwenye kinywa cha nani? Cha Samueli. Ina maana Samueli akiahidi kitatimia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hivi tuna manabii wengi ambao tukiangalia kwenye mamedia unakuta wako live. Nabii anauliza watu watete kwenye Facebook, can I prophesy? Anauliza watu kwamba naweza nikatabiri? Yuko Nigeria, anaomba mtu ambaye yuko Marekani amuulize, naweza nikakutabiria? Sasa hao watu wote ambao wanajiunga kwenye Facebook yako kama ni watu 1000, utawatabiria wote?
Wazikama huwezi,
Masarakasi tu. Unaona? Na cha ajabu tuko na makundi mpaka sasa, wengine wanaitwa wana wa manabii na wanafanya mikutano na wanajirusha. Sasa tujiulize, wanatabiri nini? Kuanzia pale walipoanza wana ujumbe gani?
Hatujasikia.
Ujumbe wa kufanya mikutano, eh? Hivi nchi zinaingia kwenye shida, hawajui kinachoendelea. Tuko na nabii mmoja ambaye ametrend hapa 333, alikuwa anafunulia watu. Aliingia mu LSSC akashindwa kujua kwamba ni scam.
Akaliwa.
Nabii alafu tena anarekodi video anasema kwamba walinikula 24K.
Akaliwa.
Eti walimkula. Nabii aliingia mkitu ambacho ni cha uongo bila kujua. Nabii wa wapi?
Ite
Hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii siri. Yeye ndo angesema kwambia watu hapana, hiki kitu ambacho mnaingia hiki ni cha uongo, watu mutalia, lakini mwenyewe akaingia huu na yeye akaenda. Wanaweza tusaidie sana. Mungu anaonyesha watu madhara na matokeo ili watu wasidumbukie kupitia wanani? Manabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo ikiwa nchi ziko na migogoro, Tanzania hivi kuko hali ya sitofahamu, kuna kelele sana. Lakini sijaona nabii anasimama anatabiri kwamba atakayekuwa rais ni nani. Mmeshamsikia?
Ai.
Wana target zile siku zikikaribia.
Kura zikianza.
Kura imeshapigwa, wameshajua matokeo, ndio waanze kukurupuka. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya matatizo ambayo ipo kwa kama tutakuwa makini kuchunguza unabii wa manabii. Pointi ya pili, aidha kipimo cha pili cha kupima nabii. Nabii alipimwa kwenye viwango vya kuabudu. Nabii ambaye anatumikishwa na Mungu alipimwa kwenye kiwango cha kuabudu. Hata kama unabii umetimia na kuna ukweli wa tukio sawasawa na alivyotabiri nabii yule, swali, unabii huo unawaongoza watu kumwabudu Mungu kwa kweli au kitu kingine tofauti? Nabii anapimwa kwenye viwango vya kuabudu. Si mnajua babu wa Loliondo? Hamkusikia hiyo habari?
Tunamsikia.
Alisema Mungu alimshukia akamuonyesha unabii wa dawa, ya kwamba hii dawa hii, yeyote ambaye atakunywa hii dawa atapona. Ulimwengu ulitikisika. Watu kutoka Uingereza, kutoka Marekani walienda Tanzania pale kunywa kikombe cha babu nabii. Imagine, Mungu anaweza kuruhusu mzizi aidha lijani litumike kwa jina lake? Jibu ni hapana. Mungu hawezi kuachia utukufu wake uende kwa kitu kingine. Hivi katika vitu ambavyo Mungu hawezi kuruhusu ni kuachia utukufu wake kwa mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nabii anaweza akatabiri jambo na lile jambo likatukia kama vile alivyotabiri. Utimilifu wa unabii haujatosheleza kusema ya kwamba wewe ni nabii wa kweli. Kumbuka kuko manabii wa nani? Wa uongo wapo. Tuko pamoja kanisa? Mfano, yupo nabii anaitwa Kiboko cha Wachawi. Kiboko cha Wachawi alitikisa Tanzania. Alikuwa na eneo ambao alikodi na lile eneo likawa ndogo, wakaanza kufanya mikutano ya mihadhara na watu walimuamini sana, na alikuwa akiwatabiria watu wengine wale yale matokeo wanafanya nini, wanayaona. Lakini badala yeye kufukuzwa Tanzania, kuna klipu yake ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni. Anasema hivi, wakiweka Mungu hapa na pesa, nachukua pesa.
Na pesa. Yeye atachagua pesa. Hataki vya kwenda mbinguni, anasema
Vya kwenda mbinguni ni Mungu ananilazimisha mimi, sina hiari ya kwenda. Niende mbinguni kufanya nini?
ya sipapendi eti
Wamalaika wanaimba wakulaki. Mimi hapa ninapiga kitoko, ninakula pizza nini?
hakuna kulala.
Niende mbinguni kufanya nini? Unaona? Lakini ni nani? Ni nabii. Lakini nabii wa uongo.
Kwa hiyo kipimo cha unabii pia kinapimwa pale nabii anapotabiri kitu. Je, unabii wake unaelekeza watu kumwabudu Mungu wa kweli au ni maslahi tu? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndio manabii tulio nao wengi ni manabii wa tumbo. Anaenda kwa Mwamposa. Kule kwa Mwamposa anapigwa teke la upako. Kule kwa Mwamposa anapewa kitambaa cha upako, maji ya upako, chumvi ya upako. Sasa hivi kumesha kuwa mate ya upako. Unafungua kinywa, ha? Mate ya upako una meza, wanatikiza vichwa, hamjaumwa. Utaenda kwa nabii umeze mate ya upako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo licha kwamba unabii wao unatimilika kwa kiwango fulani, lakini je, unabii huo unaelekeza watu kumwamini Mungu wa pekee wa kweli au ni masarakasi? Kwa hiyo ukiona unabii unatabirika hata kama umetimia, je, angalia huo unabii badala ya kutabiriwa unakuelekeza? Haleluya. Haleluya. Tuwe makini sana. Manabii wengi wa uongo wametokea, wanabahatisha vitu kadhaa. Anaweza akakwambia historia ya maisha yako jinsi ulivyo, na unasema kwamba hakika huyu ni nabii wa Mungu, hivi ambavyo amesema hapa ndivyo nilivyo. Lakini amekutabiria kwa mtazamo gani? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yeah. Lakini pia tunaposoma Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 15 kwa 16 inasema, wameiacha njia iliyonyooka wakapotoka na kuifuata njia aliyoifuata Balaamu mwana wa Beori, ambaye alipendelea kupata faida kwa kufanya udanganyifu, akakaripiwa kwa ajili ya uovu wake. Punda ambaye hasemi alinena kwa sauti ya binadamu, akaukomesha wazimu wa huyo nabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Balaamu naye alikuwa nabii, lakini nabii ambaye alikuwa anapenda rushwa. Aliweza kupewa pesa na Balaki aende kulaani taifa la nani? La Israeli. Pesa akazichukua. Kwa hiyo yeye anajua kwamba yeye ni nabii na akiongea kitu kitatimia. Sasa akapanda punda anaenda kulaani taifa la Mungu. Yuko njiani, punda akaona malaika amesimama na upanga anamzuia. Punda akagopa, akataka kukwepa, malaika anamtingatinga kila anakoenda. Punda akarejea tena kwenye barabara. Punda alipoona malaika anamzuia, punda akalala chini. Balaamu kwa hasira akachukua fimbo akapiga yule punda na anamtukana, mpumbavu wewe. Akapiga tena. Punda akasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi nilishakubeba na sitafanyaka hivi? Haleluya. Unaona vitu vya Mungu vinavyokuwaka? Ni mara ngapi na kubebaka lakini sijasema hivi. Kuna mtu yuko mbele yangu na upanga ananizuia nisipite. Kwa hiyo Balaamu alikuwa haoni, lakini punda alikuwa anaona yule malaika. Biblia inasema kwamba Mungu alipomfungua macho ndipo Balaamu sasa akaona yule malaika anasimama na upanga. Jina la Bwana libarikiwe. Malaika, Biblia inasema kwamba malaika akazuia wazimu wa yule nabii. Kwa hiyo Balaamu alikuwa nabii lakini ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Kwa hiyo manabii wanaopenda sana pesa wanapeleka huduma ya Mungu mahali tofauti. Siku hizi kuna watu wanatoa hata mahitaji. Niombee fulani afe. Na anachukua pesa. Na nabii anafanya kifungo. Anamwombea mtu akufe. Hauko tofauti na Balaamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Eti tuko kwenye kifungo hivi, kuna mtu anajaribiwa na ametupatia pesa kwamba tumwombee ili yule adui wake afe. Ilimkuta Balaamu, na wao pia itakula kwao. Kwa hiyo Hivyo ni marufuku sana kutabiri vitu kulingana na akili zako au habari ulizozisikia kwenye runinga au ulisikia story fulani mitaani kuhusu habari ya mtu au watu au nchi au mfumo wa siasa za nchi au plani za kanisa au madhaifu ya mtu au mtumishi au viongozi mbalimbali. Mungu hapendi unabii wa aina hizo. Tukisoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na huu ndio unabii wa Mungu. Kwa hiyo unabii wa Mungu ni ule ambao wanadamu hawaneni kulingana na akili zao. Kwenye vyumba vya maombi kuna watu wanakuwa wanatabiri mahisia. Unakuta kuna kitu ambacho anakiwaza sana, ngoma inakolea, anaanza kusema vile vile. Aidha ni taarifa ambayo alikuwa anasikia story inapigwa sehemu, ndo anakuja sasa kuambia, "Bwana anasema wewe uliacha unafanya hivi." Kumbe kule ambako alipita ana taarifa zote, anakuja kutabiri. Kajamaa kako shapu sana kuangalia, kufuatilia TV, alishapata news, alishapata taarifa ya habari kabla watu wengi hawajasikia, alishatabiri tayari, ionekane alishasikia. Mtu anajua kanisa fulani liko na migogoro, liko na shida 1 2 3 4 5. Anatuma barua kwa mchungaji. Mungu ananituma, nina ujumbe ndani ya hilo kanisa. Unapoangalia Mungu anasema kuna ujumbe. Yule mtu anakuja ana taarifa yenu vizuri. Akifika pale zile pointi zote ambazo anazisikia ndo anaanza kuisema. Mungu ananiambia hapa kuko 1 2 3 4. Mnasema haleluya. Na wengine ambao wakao yake kujazwa, wanajazwa hapo, wengine kwa magoti, hakika ni vya akili hivyo. Amevisikia na anakuja kuwaambia vile ambavyo amefanya nini? Amesikia. Ukiangalia tabiri nyingi kwenye mamidia, manabii wengi sana. Kuna nabii mmoja sijui kama alipata namba yangu wapi, ni Nigeria. Amealikwa na mkutano hapa New York huu mwezi wa 8. Ana kanisa kubwa sana Nigeria na anafanya mikutano mikubwa sana ya kimataifa. Nikaona juzi akanipigia akasema kwamba nataka tuongee. Nilikuwa sijajua kama ni nabii kama ni nani. Nikamuuliza nani mwenzangu, akanitumia sasa link. Nikaanza kuangalia ibada lake, anatabiria watu, anafanya vile, anafanya, anaombea watu, wanaanguka, watu wengi sana. Sasa baadaye akaniambia kwamba nataka tufanye mkutano. Nataka tufanye mkutano wa pamoja. Sasa badala ya kuona zile klipu zake za mikutano na kuona ile flyer ambayo alinitumia na ile link, nikaenda kwenye Facebook nikasearch jina lake, nikalipata. Nikaenda kukuta vitu ambavyo anaviposti kwenye Facebook yake, nikasema huyo sio nabii. Yaani vitu vya ovyo vya ovyo vya ovyo vya ovyo vya ovyo. Lakini ana kipawa na watu wanaamini kile kipawa. Kumbuka anatoka Nigeria, anakuja Marekani. Kwenye hiyo flyer kuna mrorongo wa mzunguko, ataenda Ireland, ataenda Uingereza, ataenda Australia. Yaani anaaminika. Lakini katika huduma ambayo anaifanya kuko ma question mark, kuko maalama ya kuuliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo hivyo ni vipimo ambavyo unatakiwa uvichunguze sana kwa nabii. Hata kama unabii utakuwa umetimilika, kuna vigezo vya kuangalia nabii. Je, anavyovisema yeye mwenyewe anaweza kutuelekeza sisi kumwamini Mungu, au ni kwamba tumwamini tu yeye, Mungu asiamini, ili yeye apate faida yake kwa maslahi yake? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninaona muda wetu sio rafiki. Tulisema kuna vipimo 6, lakini tumejifunza viwili, tunabaki 4. Mungu akitujalia neema siku nyingine Nitamalizia hivi vingine ambavyo vinabaki, lakini lazima watu wajue nabii ni mtu yupi, sio kujifanya, sio kujitapa, sio kujiita. Watu ndio watakuita. Haleluya, haleluya. Na pointi ya tatu hapa inasema kipimo cha unabii ni neno la Mungu. Unabii unapimwa kwa neno. Neno la Mungu ndiyo kipimo cha unabii. Unabii ukitolewa na ikiwa haujaambatana na Biblia, huo sio unabii wa Mungu. Unabii hauwezi kupingana na Biblia. Mungu hajipingi. Tuko pamoja? Lakini unakuta manabii wa siku za mwisho wanakosoa Biblia, wanatabiri tofauti na vile Biblia inavyofanya nini, inavyosema. Manabii wanakwepa kufundishwa. Yaani hataki neno la Mungu. Kwa hiyo huyo sio nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu lazima alipende neno, kwa sababu anachokisema yeye ni neno. Kwa hiyo Biblia imeandikwa kwa neno na ulimwengu umeumbwa kwa neno. Kwa hiyo nabii lazima apende sana neno la Mungu, kwa sababu yeye akikataa neno, sasa maneno yake yatakubaliwa na nani? Haleluya. Kwa hiyo kipimo cha tatu cha unabii ni neno la Mungu. Unabii unapimwa kwa neno. Unabii usipingane na Biblia. Unabii usipinge utaratibu wa Roho Mtakatifu ambao tayari umeishapangiliwa. Siku moja tulikuwa, sijui kama tulikuwa hapa kanisani kwetu, mtu mmoja akasema, hakika nimeona ziwa kubwa sana, na hilo ziwa sio kama ile ambayo Yohana aliona. Yaani ni kubwa kuliko ile ambayo Yohana aliona. Sikia nabii. Ina maana yeye ana mafunuo makubwa kuzidi yale ambayo Yohana aliona. Na Yesu anasema ya kwamba yaani kuanzia wakati ule, yaani hakuna mwanadamu yeyote aliye mkuu katika ufalme wa Mungu aliyezaliwa na mwanamke kama Yohana. Tuko pamoja? Yohana ndo anashuhudiwa kwamba ndiye, yaani alikuwa mtu ambaye alikuwa na kitu kikubwa sana cha Mungu. Lakini nabii anafunuliwa kwamba sio vile ambavyo Yohana hakuona vizuri. Yeye ndo ameona. Nimeona ziwa kubwa alafu inagara inameremeta, watu wakaanza kuvuka, watu wakaanza kuvuka. Sasa anatabiri, kumbe analenga kuna mtu pale. Akaanza kusema hivi, na nimeona wale watu wote ambao walikuwa wanajipaka marushe beze, walikuwa wanavaa mashene. Kumbe anaona ndani ya ibada kuko watu ambao wako na mashene. Sasa kuliko ni kuambia kwamba msivae hivi ni dhambi, akaona sasa habuni unabii. Bwana atuhurumie sana. Eti ameona watu ambao wako na mashene, wako na marushe beze, wamesukwa mameshi, hawakuvuka. Wote walishia ngambo ya unabii wa akili. Kwa hiyo unabii wowote ambao utatokea kupingana na maandiko matakatifu sio wa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tuishie hapa na Bwana alibariki neno lake. Amen.